Mambo ya abduction na killing judiciary. No problem. Judiciary imekufa. Judiciary imekufa. You are not understanding me. Mr. Speaker, judiciary venye tunaongea saa hii imeshikwa mateka. Haifanyi kazi venye ilikuwa inafanya kazi. And Mr. Speaker, hii kitu tunaongea hapa, mambo ya Ojwang imeleta huzuni kwa Kenya mzima. Nimesikia watu wengine wakisema ati kabila ingine isiongee kwa mambo ya Ojwang, ati Ojwang ni Mjaluo, tuwache Wajaluo wenyewe waongee. Hiyo ni kitu mbaya sana.
Wewe bwana. Peleka jinga yako huko.
Mimi nataka niseme hivi Mr. Speaker, government ya William Samoei Ruto, na mnukuu kwa kampeni yake mwenyewe na mdomo yake akisema akichukua power hatakubali mwanasiasa yoyote ahangaishwe na polisi. Mimi Nuru Okanga nimehangaishwa na polisi, mimi ni pastor. Mimi ni mwanasiasa. Nimeshikwa mara 5 na mimi ni kama omena kwa Ruto, lakini anaogopa ananikujia na Subaru. Mr. Speaker, hii Kenya mahali tunaelekea ni mahali pabaya. Na Gen Z ndio ameleta reshuffling kwa hii serikali ya Ruto. Hata wale watu wamepata kazi wanajikonga kifua, wameingia pale, wameingia kwa sababu ya Gen Z.
Bwana, sasa tuko na gunzi.
Kama sio Gen Z, hao watu wangepata kazi. Baba Raila Odinga, tumejaribu maandamano, hata hatukufika CBD.
Wewe.
Hatukufika.
Wewe.
Hatukufika CBD, hatujaifika.
Wewe. Wewe.
Lakini Gen Z alikula bunge lunch, wakakula sapa, akabeba meso akaenda nayo.
Haina shida.
Na wakaambia Ruto, akamuona Ruto kesho yake akashuffle kabineti yake yote, akaweka kabineti mpya. Gen Z wamefanya roli kubwa hii Kenya. Kama sio Gen Z, hata wakina Mbadi wangekuwa wanalilia nje.
Hapo hapo hapo.
Lazima Gen Z aheshimiwe.
Na wana ID.
Mr. Speaker, kuwa na ID sio shida. Mr. Speaker, shida yenye hii Kenya tuko nayo kwa saa hii, venye president amesema, inachangiwa pia na wabunge wetu. Tumechagua wabunge wako na njaa, hawawezi tetea mwananchi wa kawaida. Yeye anaenda State House anapewa milioni 2, anapitia vitu za ujinga kwa bunge. Hataki kujua.
Wewe.
Hataki kujua yule mwananchi ambaye amempigia kura anapitia maisha gani.
Wewe songa.
Mr. Speaker, serikali sisi tunajua inakuanga na mbinu tofauti. Saa hii, Mr. Speaker, saa hii finance bill inaendelea. Ojwang ndio huyo ameuliwa, watu wote wamepindua attention ya finance bill, wameweka kwa Ojwang. Wana discuss Ojwang, wanaandamana kwa sababu ya Ojwang. Juzi Barakoa amepigwa. Kwa mwenye anauza barakoa. Hey, mwenye amekuwa anauza barakoa amepigwa, Karweka amepigwa risasi pale town. Attention yote imetoka kwa Ojwang, iko kwa barakoa town.
20 feet tena.
Mr. Speaker, venye tunaongea hivi, Ruto ameshajua tension iko kule kwa risasi, amefuta bibi ya bwana Gladys Wanga kazi.
Kula nje.
Attention yote iende kwa Homa Bay.
Wewe. Hawa Kisii wanakaanga aje?
Na kuna vitu ambazo inafaa tu discuss sisi kama Wakenya. Je, hii finance bill ambayo imeletwa kwa table inasaidia Mkenya ama inaharibia Mkenya?
Sababu gani?
Saa hii watu hawaongei kwa mambo ya finance bill, wanaongea tu kwa mambo ya Ojwang
Bwana ya Wanga.
na barakoa. Mwisho, Mr. Speaker, mimi sijaiona tangu mimi nizaliwe Nuru Okanga, sijaiona polisi wamekuwa wezi kama hii serikali ya Ruto. Wanaiba laptop. Mr. Speaker, sijaiona gari ya polisi inasindikiza magunzi kupiga mtu mwenye ako na bendera na simu. Na mtu polisi ana protect mtu mwenye ako na panga na rungu na jembe, na polisi ako sawa. Alafu mkubwa wao anatokea kwa media kusema ya kwamba hao kama polisi wanajitenga. Mr. Speaker, nataka nikuambie bila uoga, Kwa sababu niko na makende mbili na anytime naweza kwani wewe uko na nne?
Ai. Wewe.
Mr.
Niko na tatu.
Speaker, nataka niseme hivi.
Niko na nne.
Ah, wewe Omosi.
Si niko na nne.
Serikali yetu ya Kenya, serikali yetu ya Kenya, maaskari wetu wamekuwa majambazi kuliko raia.
Moja na kanyaga chini kidogo.
Na mimi nataka niambie nyinyi polisi, hasa wale polisi wanaokota pesa kwa busa hapa Soweto na kwa makilabu na kwa pool. Nyinyi sasa mnaweka mpaka kati ya raia na polisi.
Na barabara.
Tutakuwa tunaona polisi na uniform, tunaona kama shetani ameonekana. Tunaanza maombi direct na tunapita na wewe, kwa sababu sisi hatuwezi kubali wananchi wetu wanakuja kwa barabara, mtu amebeba maji, amebeba bendera, amebeba simu, na una protect mtu amebeba panga, rungu, shoka, ati kumpavu nyinyi shoka. Na nataka niambie IG Lagat, Bwana Lagat, mimi nataka niambie Bwana Lagat, ninaomba Bwana Lagat, ile jela utashikwa upelekwe, naomba DCI pia wanipeleke, tuende tugonge mikichwa huko ndani, tuone mwenye atakufa.
DIG.
Tuende tutengeneze huko Kasarani huko ndani, tugongane vichwa kabisa, hata na wewe. Watu wa LSK walisema Wakenya tuache uchochezi. Hii ni uchochezi direct. Hii inafaa kuwa ndani criminal. Hii ni criminal from now, right now. Hii ni criminal. Mr. Speaker, ile shida iko kwa Mluya, ndio iko kwa Mjaluo, ndio iko kwa Mkisii, ndio iko kwa Mkamba, ndio iko kwa Mkikuyu. Mr. Speaker, tusiweke siasa kwa roho. Hawa mandugu zetu wa Mount Kenya, mnasema Mount Kenya, mtu anatuzu watu wa Mount Kenya naenda kulala kwa plot ya Mount Kenya. Landlord wake ni Mkikuyu. Sasa wewe utakuwa na akili mzuri. Angalia zile ploti za Wakikuyu hapa Nairobi zimeenda mpaka fifth floor. Za Waluya zinabaki ghorofa ya tatu na Mjaluo ghorofa ya nne. Imejaribu imekwama hapa. Waluya na Wajaluo tumeogopa investment, tunaogopa maendeleo. Hiyo ni ukweli ya mambo. Na ukweli lazima isemwe. Watu wa Mount Kenya, Mr. Speaker, wanakuanga tayari kurisk. Mount Kenya wanakuanga tayari kurisk. Mr. Speaker, hiyo sio mada. Nitaongelea mambo ya NHIF. Mr. Speaker, kama mimi Nuru Okanga, SHA. Mimi kama Nuru Okanga nimeregister kwa SHA. Na Ruto alituambia mzuri, mtu wa chini atakuwa analipa shilingi 300. Mr. Speaker, right now ukiuliza hapa watu wote wale wameregister SHA, hakuna mtu analipa 300.
Speaker, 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 information.
Tuelezane ukweli. Don't give me information because the time is out.
No, that is misleading. That is misleading.
Sawa. But umesema Nuru, kuna kitu umesema.
Mimi nakueleza
Lazima
Umesema hawa watu wako hapa, hakuna mtu analipa.
wewe unalipa ngapi na ukuje na evidence.
Information. No, information, speaker.
Yes.
Wapi? Uongo gani?
Ngoja, speaker, another information.
Mr. Speaker,
500, mimi 500,
Nuru.
hawa ni watu wa serikali wanasafisha serikali jina.
500.
Nuru, Nuru, just Nuru, sikia.
Tunawajua. Si ati hatuwajui.
Nisikize, najua mimi sizungumzii hiyo, nisikize
Sisi tunawajua.
Sawa, speaker.
mimi. Unaona wakati una register SHA, kuna maswali unaulizwa.
Na si mngewacha nieleze ndio mjue mimi nalipa pesa ngapi.
Na yale, subiri tu nikumalizie, subiri tu nikumwambie, subiri tu nikumalizie, acha tu nikube. So wakati unajibu yale maswali, majibu umepeana ndio yanatumika kudetermine ile pesa unaenda kutoa. So kama wewe ulitoa majibu ya kukuwezesha kulipa 600, that is it.
Wewe unalipa ngapi?
Kuna mtu ambaye alijibu majibu ambayo inamwezesha kulipa 300.
Sawa.
Hiyo tu ndio nilitaka kuinform.
Thank you, Mr. Speaker. Thank you, Mr. President.
Thank you, sir.
Hata mimi niliulizwa hiyo maswali unaulizwa. Unasema. Niliulizwa hiyo maswali from A hadi hiyo kwa Kiingereza.
Kwa Kiingereza ama Kizungu?
I know English, Mr. President. Mr. President, hiyo maswali unasema niliulizwa yote.
Na nikajibu, mimi SHA nalipa 1030. SHA yangu
Mimi kuna watoto 100.
1030.
Maswali.
Wachana na kumesi. Mama yangu ushago analipa 1200.
Ulisema uko na TV.
Mama yangu ushago analipa 1200. Ndugu yangu ushago analipa 800. And Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi. Saa zingine tukiongea tuongee tukiwa kama watu wazima na tunaelezana ukweli, tunafundishana. Mimi wakati nilikuwa nasema SHA haifanyi kazi, sikuwa registered, sikuwa nimeregister. Na mtu mwenye aliniambia niende niregister SHA ni Karen Nyamu. Nikaenda nikaregister mimi mwenyewe Nuru Okanga, nimeenda hospitali, SHA inafanya kazi.
Ai, Joshua.
Upande wangu
Katani ochomanga imani yanje.
nimeenda Mr. Moshi, hiyo tu tafadhali.
Tafadhali acheni Ruto. Napenda hiyo debate.
Mimi sitaki hapa sarakasi. Naongea zile vitu ziko very important katika nchi yetu ya Kenya.
Kwani mimi ni Kanyari?
Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga juzi nimekuwa mgonjwa, nikaenda hospitali nikiwa nyumbani.
Pole bwana, pole. Pole.
Mr. Omosh, tafadhali.
Hiyo bado kuna makosa, pole kuna makosa.
Unajua wewe ukiongea mtu akikua mbele na kuanga na hasira. Siwache tu nitoe point yangu utakuja uongee.
Pole, nimetoa, unajua natoka Siaya.
Mr. Speaker, nilikuwa mgonjwa nikaenda nyumbani. Nikaenda hospitali wakaniuliza uko na SHA? Nikasema leta ID. Nikapeana ID, wakaangalia kwa system, wakakuta nimelipa. Nilipa miezi 3. In fact nilipa miezi 3 mfululizo. Hakuna 10 bob nilitoa.
Oya.
Ile pesa yenye nilitoa kwa hospitali ni pesa ya kitabu peke yake, kwa sababu sikuwa na kitabu.
Makofi kwa Ruto.
Hiyo
Makofi kwa Ruto.
najua mimi najipanga chini kitu napiga mtu ngumi. Mr. Speaker, sitakangi mtu nikiongea mtu anaongea.
Order, order, tulia.
Juu mimi nakuanga tuna respect hapa kwa bunge.
Ni makofi tu.
Ongea, ongea.
So Mr. Speaker and Mr. President, upande wangu mimi nilienda na nikatibiwa na SHA.
Yes. Yeah.
Na venye umesema SHA kuna kiwango inafanya kazi, sio 90 plus, kuna kiwango 50% inafanya kazi.
Pauniunga. Makofi.
Tumeagree na wewe.
Thank you. That is what I want.
Mr. Speaker, tunarudi kwa mambo ya abduction na killing judiciary.
Yeah? Extrajudicial
No problem.
Judiciary.
We are not killing the judiciary.
Judiciary imekufa.
Oh,
Oh!
Judiciary imekufa.
now you are right.
Oh, sawa sawa, endelea.
You are not understanding me.
I understand.
Mr. Speaker, judiciary venye tunaongea saa hii imeshikwa mateka.
Yeah. Oh,
Haifanyi kazi venye ilikuwa inafanya kazi.
you are right.
And Mr. Speaker, hii kitu tunaongea hapa, mambo ya Ojwang imeleta huzuni kwa Kenya mzima. Nimesikia watu wengine wakisema ati kabila ingine isiongee kwa mambo ya Ojwang, ati Ojwang ni Mjaluo, tuwache Wajaluo wenyewe waongee. Hiyo ni kitu mbaya sana.
Wewe bwana. Peleka jinga yako huko.
Mimi nataka niseme hivi Mr. Speaker, government ya William Samoei Ruto na mnukuu kwa kampeni yake mwenyewe na mdomo yake akisema akichukua power hatakubali mwanasiasa yoyote ahangaishwe na polisi. Mimi Nuru Okanga nimehangaishwa na polisi, mimi ni pastor. Mimi ni mwanasiasa. Nimeshikwa mara 5 na mimi ni kama omena kwa Ruto, lakini anaogopa ananikujia na Subaru. Mr. Speaker, hii Kenya mahali tunaelekea ni mahali pabaya. Na Gen Z ndio ameleta reshuffling kwa hii serikali ya Ruto. Hata wale watu wamepata kazi wanajikonga kifua, wameingia pale, wameingia kwa sababu ya Gen Z.
Bwana, sasa tuko na gunzi.
Kama sio Gen Z, hao watu wangepata kazi. Baba Raila Odinga, tumejaribu maandamano, hata hatukufika CBD.
Ai. Wewe.
Hatukufika.
Wewe.
Hatukufika CBD, hatujaifika.
Wewe. Wewe.
Lakini Gen Z walikula bunge lunch, wakakula sapa, wakabeba meza wakaenda nayo.
Haina shida.
Na wakaambia Ruto, akamuoni. Ruto kesho yake akashuffle kabineti yake yote, akaweka kabineti mpya. Gen Z Wamefanya roli kubwa hii Kenya. Kama sio Gen Z, hata wakina Mbadi wangekuwa wanalilia nje.
Hapo makofi.
Lazima Gen Z waheshimiwe.
Na wana ID.
Mr. Speaker, kuwa na ID sio shida. Mr. Speaker, shida yenye hii Kenya tuko nayo kwa saa hii, venye president amesema, inachangiwa pia na wabunge wetu. Tumechagua wabunge wako na njaa, hawawezi tetea mwananchi wa kawaida. Yeye anaenda State House anapewa milioni 2, anapitia vitu za ujinga kwa bunge. Hataki kujua.
Wewe.
Hataki kujua yule mwananchi ambaye amempigia kura anapitia maisha gani.
Wewe songa.
Mr. Speaker, serikali sisi tunajua inakuanga na mbinu tofauti. Saa hii, Mr. Speaker, saa hii finance bill inaendelea. Ojwang ndio huyo ameuliwa, watu wote wamepindua attention ya finance bill, wameweka kwa Ojwang. Wanadiscuss Ojwang, wanaandamana kwa sababu ya Ojwang. Juzi Barakoa amepigwa. Kwa mwenye anauza barakoa.
Endelee tu.
Mwenye amekuwa anauza barakoa amepigwa, Karweka amepigwa risasi pale town. Attention yote imetoka kwa Ojwang, iko kwa barakoa town.
20 feet tena.
Mr. Speaker, venye tunaongea hivi, Ruto ameshajua tension iko kule kwa risasi, amefuta bibi ya bwana Gladys Wanga kazi.
Kula nje.
Attention yote iende kwa Homa Bay.
Wewe. Hawa Kisii wanakaanga aje?
Na kuna vitu ambazo inafaa tu discuss sisi kama Wakenya. Je, hii finance bill ambayo imeletwa kwa table inasaidia Mkenya ama inaharibia Mkenya?
Sababu gani
Saa hii watu hawaongei kwa mambo ya finance bill, wanaongea tu kwa mambo ya Ojwang
bwana ya Wanga?
na barakoa. Mwisho, Mr. Speaker, mimi sijaiona tangu mimi nizaliwe Nuru Okanga, sijaiona polisi wamekuwa wezi kama hii serikali ya Ruto. Wanaiba laptop. Mr. Speaker, sijaiona gari ya polisi inasindikiza magoons kupiga mtu mwenye ako na bendera na simu, na mtu polisi ana protect mtu mwenye ako na panga na rungu na jembe, na polisi ako sawa. Alafu mkubwa wao anatokea kwa media kusema ya kwamba hao kama polisi wanajitenga. Mr. Speaker, nataka nikuambie bila uoga, kwa sababu niko na makende mbili na anytime naweza kwani wewe uko na nini?
Ai. Wewe.
Mr.
Niko na tatu.
Speaker, nataka niseme hivi,
Niko na nne.
Wewe Omosi.
Si niko na nne.
serikali yetu ya Kenya, serikali yetu ya Kenya, maaskari wetu wamekuwa majambazi kuliko raia.
Mmoja na kanyaga chini kidogo.
Na mimi nataka niambie nyinyi polisi, hasa wale polisi wanaokota pesa kwa busa hapa Soweto na kwa makilabu na kwa pool, nyinyi sasa mnaweka mpaka kati ya raia na polisi. Tutakuwa tunaona polisi na uniform, tunaona kama shetani ameonekana. Tunaanza maombi direct na tunapita na wewe, kwa sababu sisi hatuwezi kubali wananchi wetu wanakuja kwa barabara, mtu amebeba maji, amebeba bendera, amebeba simu, na una protect mtu amebeba panga, rungu, shoka. Ati kumpavu nyinyi shoka.
Shoka maso.
Na nataka niambie IG Lagat, Bwana Lagat, mimi nataka niambie Bwana Lagat, ninaomba Bwana Lagat, ile jela utashikwa upelekwe, naomba DCI pia wanipeleke, tuende tugonge mikichwa huko ndani, tuone mwenye atakufa.
Aende. Hey.
Tuende tutengeneze huko Kasarani huko ndani, tugongane vichwa kabisa, hata na wewe.
Kule nyuma.
Ya kwenu before uende maandamano. Bwana Spika, ni kitu ya aibu sana, mtoto mzazi analia nyumbani. Staili ile niliona jana kuhusu mtoto wake na ajui kama ako maandamano.
Piga swali. Swali Mr. Speaker. Mr. Speaker, swali yenye niko nayo Mr. Speaker. Kwa saa hii wazazi wengi waliona Baba Ojwang alipewa milioni mingi.
So saa hii yenye tunaongea, wazazi wengi wanatoa hata watoto nyumbani wakuje Nairobi waende maandamano. Unasikia?
So swali yako ni gani?
Sasa Bwana Spika, na mimi nashangaa kama huyu ni mzazi anaongea hivi. Wewe uko na mtoto kweli?
Niko na watoto wanne.
Bwana Spika,
Kate, Princess, Prince, bwana niko na watoto wengi.
wapeleke wao basi. Peleka wao watoto wako.
Ruto anaenda wapi?
Bwana Spika, mimi nataka niambie wa Kenya, wacha mambo ya maandamano. Na niliwaambia jana kama tunataka kutoa Ruto, tungoje 2027 tutoe Ruto. Mada ya mwisho, Bwana Spika, mimi nataka niambie wa Kisii. Nimeona jana watu wa Kisumu wameenda State House. Na tunajua Waluhya wachajipanga, ni ukweli. Wale watu wamejipanga Kenya hii ni wa Kisii. That's why tunataka kiti ya president. Nyinyi Waluhya bado hawajajipanga, Bwana Spika. Na mimi nasema ukweli. Sababu
Wewe.
mimi nataka niambie wa Kenya, kama kuna jamii imejipanga kuchukua uongozi wa Kenya ni Mkisii. Mluhya bado, mimi nasema na bado tena na bado. Sababu tunaona wanatembea na kuja, lakini tunataka Natembeya kwanza amalize ugavana. Aende tamu mbili amalize ugavana. Mambo ya upresident ni Kisii na ni Dr. Matiang'i. Sisi pia tunataka tuambie wa Kisii. Tumeona wenzetu wanaenda State House. Jana tumeona wa Kisumu wameenda. Hata sisi tunapanga kwenda State House. Na tunaenda na grupu yetu yote sababu tunataka maendeleo. Hatutasema ati sasa Matiang'i anasimama 2027 na tusitake maendeleo. Sisi pia tunaambia Dr. Ruto, we are coming to State House. We are coming to visit you. Tunataka pia maendeleo kama venye unapeleka Ujaluoni. Sio wao peke yao walikupigia kura. Wakenya wote walikupigia kura. Na mimi nashangaa na Ruto. Saa hii sasa una focus na Wajaluo na hawakukupea kura. Chameni. Si ulete hata watu wengine basi ni ukuwe fair. Na 2027 hawatakupea. Sababu hawaeleweki. Mimi nikimaliza nasema jamii ya Mulembe mtulie hapo hapo. Kisii akuwe president na mtufuate. Thank you very much.
Yaani siku hizi.